Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.
Yani macho yanafunguka, yani anayakodoa. Tumeelewana hapo? Yani macho anakuwa anayakodoa, anakuwa hajafumba. Hasa mtu ambaye anakuwa amekufa hali ya kuwa yuko macho, tofauti na yule mtu ambaye amelala, Allah akaichukua roho yake moja kwa moja, huyo ni khalas. Lakini yule ambaye anakufa hali ya kuwa anaona, mara nyingi huwa macho yanafuata roho, kwa hiyo macho yake yanakaa amekodoka, hali ya kuwa amekodoa macho yake. Wakad shaqqa basaruhu, hali ya kuwa amekodoa macho yake. Fa aghmadahu, Mtume akawa ameyafunika hivi. Na hii ni sunna. Ukiwa na ndugu yako akafa hali ya kuwa upo, yale macho yake yafumbe, fumbe macho yake, na kisha vile vile mfunike midomo yake, kwa sababu mara nyingine midomo anakuwa na hema ile, ile roho inatoka anakuwa na hema. Kwa hiyo unaifunga ile midomo yake ili isije akaonyesha ile hali mbaya na ile sura ikaonekana kwa ubaya. Thumma qala, Mtume baada ya kumfunika macho yake akasema, wa inna ruha idha qubida, hakika roho inapokuwa imechukuliwa, yani mtu imechukuliwa roho yake, imetolewa katika mwili wake, tabi'ahu albasar, basi macho huifuata ile roho. Tabi'ahu albasar, macho yanaifuata ile roho. Falaja nasu min ahlihi, baada ya kufa sasa watu wakapiga kelele, watu katika ndugu zake wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakawa wanamlilia Abu Salama. Faqala la tad'u ala anfusikum, nyie kule lieni, umieni kwa sababu amekufa ndugu yenu, lakini msije mkaziombea dua mbaya nafsi zenu, mkasema maneno yasiyokuwa yenye kufaa. Wewe lia, lakini usiseme maneno yasiyofaa. La tad'u ala anfusikum illa bikhairi, usiombee nafsi yako isipokuwa khairi. Usije ukasema maneno mabaya, sema maneno yalikuwa mazuri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, hakika malaika wanasema amin, wanamuomba Allah, asema ya Rabbi, kubali maneno anayoyasema huyu kwa yale ambayo mnakuwa mnasema. Ukisema neno, wale malaika wanasema amin, wanaitikia kwa yale mnayoyasema. Kwa hiyo ukisema maneno yaliyokuwa mabaya, malaika huenda hiyo dua yao ikafikia, yakawa yamekupata wewe, au hiyo dua ikawa imempata yule aliyekufa. Kwa hiyo useme maneno ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana hapo? Yani kulia ni jambo jingine, ukalia ukatokwa machozi wama ila dhalika, lakini ukiamua kusema la taqul illa ma yurdhi llah, usiseme isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya ndio maneno mazuri. Sisi wote ni wa Allah na sote tutarejea, ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li Abi Salama, ya Allah, tunakuomba msamehe Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyin, na uinyanyue daraja yake kwa wale walioongoka, wa khulufuhu fi aqibihi fil ghabirin, na umfufue au umwachie ya Rasulullah, yani uwalete badali yake, uwalete badali yake baada yake, fil ghabirin, katika wale walioongoka, yani kwa maana katika kizazi chake wapatikane watu walioongoka, watu waliosimama vizuri katika dini yao. Waghfir lana, na utusamehe sisi, walahu, na yeye, ya rabbal alamin, ewe Mola wa viumbe. Wafsah lahu fi qabri, na umpanulie katika kabri lake, wanawwir lahu fi, na umpe nuru katika nini? Katika kabri lake. Kwa maana hilo kaburi liwe pana na hilo kaburi pia liwe na nuru. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Kwa hizi hadithi zote ambazo tumezisoma, tunaona kwamba ndani ya hadithi hizi tunapata kwamba mu'min atakuwa ni mwenye kupata raha kaburini, na kafir na mtu mwovu na mshirikina na mtu aliyeishi hali ya kuwa anamtumikia sheitani, anafanya mambo yaliyokuwa mabaya, kwamba yeye atapata adhabu za kaburini atakapokuwa Huko kwa atakapokuwa amezikwa. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba tufanye matendo yaliyokuwa mema ili tuweze kuishi maisha yaliyokuwa mema baada ya kuwa tumekufa. Hadithi hii ya Ubayya ibn Ka'bi ni hadithi ambayo ni ndefu, hadithi ambayo mukhtasari wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kuhusiana na mtu atakapokuwa anakata dunia, kwa maana anakufa, anaiacha dunia na anaelekea akhira. Idha kana al-abdu fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalin ila al-akhirah, mtu atakapokuwa sasa anaikata dunia, anahama duniani na wakati huo anaelekea akhira, mtu huyo atajiwa na malaika. Malaika watafika karibu na yeye, malaika wengi tu watakaa mbali naye madda albasar, kwa kiwango cha mtu, kwa ule umbali wa kutazama kwako mpaka mwisho unapotazama. Watu watakaa pale, kisha pale atakuja malakul mauti. Malakul mauti atakuja kuchukua roho yake. Atasema, ya ayatuha nafsu zakiya, ewe nafsi iliyotakasika, at-tayyiba, nafsi nzuri, almutmainna, nafsi iliyotulizana. Atasema toka. Ile nafsi itatoka. Nafsi hiyo itatoka taratibu kama vile maji yanavyotoka taratibu katika chupa yake au katika dumu lake. Maji machache yanatoka taratibu, yatatoka taratibu. Nafsi inatoka hivyo kidogo kidogo, itatoka. Itakapokuwa hiyo nafsi ishatoka, ayuha alahibba, wale malaika wataibeba kwa kitambaa ambacho watakuja nacho, ambacho kitambaa hicho kitakuwa na manukato, kinanukia vizuri. Wataiweka ile roho, na kila malaika atakuwa anagombania aibebe yeye mwenyewe. Kisha wataipandisha na hali ya kuwa anaiombea dua, na hali ya kuwa wakishafika pale katika mbingu wataomba, watapiga hodi wafunguliwe. Watafunguliwa, wataulizwa kama ni nani, kwa sababu yeye ni al-abdul mu'min, ni mtu ambaye ni mu'min aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watamtaja jina lake kwa jina ambalo ni zuri katika majina aliyokuwa akiyapenda hapa duniani. Kwa hiyo atapandishwa shekhe, atapandishwa katika mbingu ya kwanza. Wale malaika waliokaa katika mbingu ya kwanza watampokea na watamwombea dua na watamsindikiza kuelekea mbingu ya pili, na wataisindikiza kuelekea mbingu ya tatu mpaka kufika katika mbingu ya saba. Hiyo ni roho ya nani? Ni roho ya al-abdul mu'min, ya mtu ambaye ni mu'min aliyemwamini Mtume Muhammad sallam na akaishi katika taa. Kisha akishafika huko, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia malaika, ataambia hii roho irudisheni katika ardhi. Atamwambia mrudishe katika ardhi. Atasema kwa sababu katika hii ardhi nimewaumba hawa wanadamu, na wao pia nitakuja kuwatoa katika hii ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo ile roho watairudisha katika kile kiwiliwili, wakati huu atakuwa ameshazikwa. Watamjia malaika wawili ambao ni wakali, ambao ukiwatazama wanaogopesha, au malaika. Malaika hao watamkalisha, watamuuliza maswali matatu. Nani Mola wako? Ni ipi dini yako? Na mtume wako ni nani? Al-abdul mu'min atajibu, Mola wangu ni Allah, dini yangu ni Uislamu, na mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumuuliza hayo maswali matatu haya, watamlaza tena katika kaburi lake.
Na imekuja katika riwaya atamjia mtu akiwa na sura iliyokuwa nzuri, au kabla ya hapo itakuja sauti kutoka juu juu, kutoka mbinguni kwamba huyu mtu majibu aliyotoa amesema kweli, na aliposema kwamba amemwamini Allah na mtume na ameuamini Uislamu na ameisoma hii Qur'ani, atasadikishwa kwamba amesema kweli mja wangu, muandalie sehemu katika pepo. Watamwandalia sehemu katika pepo yake, ataona naimul janna. Allahu akbar. Kisha baada ya hapo atamjia mtu akiwa na sura iliyokuwa nzuri, atamjia mtu ambaye ana sura iliyokuwa nzuri. Yule atamuuliza kama wewe ni nani? Atasema mimi ni matendo yako ambayo ulikuwa unayafanya hapa duniani, huko duniani. Huyo anasema kwa kweli nilivyokuona nimebashiria khairi, kwa sababu sura yako ni sura ya mtu ambaye anakuja na khairi. Kisha huyu bwana ataomba kwamba yani Allah asimamishe kiyama. Atasema ya Rabbi akhimi saa, ewe Mola wangu nakuomba usimamishe kiyama ili niweze kukutana na ndugu zangu. Ataambia tulizana, hakika kiyama kina muda wake, kitafika tu. Huyo ni al-abdu madha al-mu'min. Kwa hiyo atapewa baadhi ya raha za peponi, baadhi ya raha za peponi atapewa, baadhi ya upepo, ule upepo mwanana, atapata upepo mwanana, anaepukana na hili joto la duniani, hana kabisa, anaishi katika hali ya raha. Ni kwa sababu hapa duniani ameishi katika ibada, ameishi katika kumtii Allah, ameishi katika kujiweka mbali na maasi ya kutazama, na maasi ya kufanya, na maasi ya kushika, na maasi ya kufanya, yote amejiweka nayo mbali, yakawa malipo yake ni haya. Lakini atakapokuwa ni mja muovu, malaika watakaokuja kuchukua roho yake wataichukua roho kwa ususuavu, kwa nguvu, kama unavyoona mfano wake ni kama pale unapokuwa unachukua ule mshikaki, ili nyama ya mshikaki unaitoa kwenye kijiti kwa nguvu, ndivyo roho inavyotolewa. Au mfano wake ni kama vile maji yanapokuwa yanamwagika kutoka katika dumu kwa haraka, ndivyo roho inavyotoka kwa haraka. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nasalullah salamata wal afia. Roho itakuwa inatoka kwa nguvu, shekhi wangu, roho itakuwa inatoka kwa nguvu. Malaika wataibeba ile roho. Ili ya muumini waibeba kwa kitambaa laini, lakini ya kwake itabebwa kwa kitambaa kizito kigumu. Wataomba ifunguliwe mbinguni, haitofunguliwa, haitofunguliwa ile roho. Watakuja malaika watamuuliza, nani Mola wako? Nani nabii wako? Ni ipi dini yako? Atasema ha ha ha, hana la kusema. Sami'tu an-nas yaquluna shay'an faqultu, mimi nimesikia watu wanasema tu, mimi nimesema. Watampiga kwa nyundo la chuma, chuma kizito, watampiga, atapiga kelele, kila kitu kitamsikia, isipokuwa watu na majini hawatomsikia. Na leo kama watu wangemsikia, na wao pia wangepiga kelele kama yeye. Watamtandika, atasikia, kila kitu kitasikia. Kisha baadaye atamjia mtu kwa sura mbaya. Yule mtu atamwambia, mimi ni matendo yako uliyokuwa unayafanya duniani. Kisha wataambiwa malaika kwamba wamwandikie na wamwandalie sehemu katika moto, kwa sababu yeye ameishi hapa duniani hali ya kuwa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ameishi kwa kufanya madhambi, ameishi kwa kula riba, ameishi kwa rushwa, ameishi kwa riba, kwa dhulma, ameishi kwa utapeli, ameishi kwa kuwaudhi watu, ameishi kwa kuua, ameishi kwa maovu mbalimbali. Kwa hayo yanampeleka motoni na yanamsababisha kupata adhabu ya kaburini. Kwa hii hadithi tumeisoma kwa ufupi. Kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaisoma harfan harfan, Kama tulivyoipokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inatufundisha hii hadithi kwamba tuishi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufikia sehemu iliyokuwa nzuri, nayo ni aljanna. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.